Mwenye nyumba hatakaa kimya. Ni nani ambaye anaweza kuona nyumba yake inavunjwa, inaharibiwa, au mpangaji huyu anaiharibu nyumba, anavunja milango na madirisha, hafanyi usafi, haiangalii nyumba? Mwenye nyumba atakaa kimya? Mwenye nyumba atakaa kimya? Sisi hapa wengi ni wapangaji, na tumeshakuwahi kuwa wapangaji wakati mwingine wote, hata kama tuna nyumba zetu. Tunajua jinsi ambavyo wenye nyumba walivyo na kero, kero za mwenye nyumba. Oh, hutaki kufanya usafi, kwani nyumba ya kwako hii? Kama unaona vipi, hama, ondoka, niachie nyumba yangu, ulinisaidia kujenga. Wewe si unakaa tu ndani, unajua bei ya tofali hiyo? Maneno kama hayo mpaka mtu anaona sasa hivi na mimi nikajenge nyumba ya kwangu niwe mwenye nyumba. Sasa maneno haya ni mpaka lini? Maneno ya wenye nyumba. Amen. Sasa kwa namna hiyo hiyo, tunapokuwa tumeokoka, tunakuwa tumerejesha nyumba zetu mikononi mwa mwenye nyumba. Yeye mwenyewe aziangalie hizo nyumba, yeye mwenyewe aitunze hiyo nyumba. Anapoona kuna haja kuikarabati kwa sababu ya shida yoyote ile, mwenye nyumba ataikarabati hiyo nyumba. Lakini sio hilo tu. Wakati mwingine nyumba hizi tunazikalia wenyewe, tumeamua ziwe chini yetu wenyewe. Matokeo yake wadudu wanaanza kujaa kwenye nyumba, panya, mijusi, nge, buibui, wadudu wengi. Kuna mavumbi na makorokocho, mende wako humo ndani. Nyumba haifai. Maana tulitaka nyumba hii iwe chini yetu sisi wenyewe, lakini uwezo wa kuiangalia, uwezo wa kuitunza, uwezo wa kuikarabati hatuna. Matokeo yake nyumba inaanza kuharibika, nyumba inaanza kuchoka, nyumba inaanza kukaa upande. Maana ni nini? Maisha yetu wakati huo yanakuwa yameshakwenda mbali na mahali ambapo Mungu alipokusudia. Amen. Mtu huyu anakuja kanisani, anaonekana ni mzee, kumbe ni kijana bwana. Hapo kuna wazee wengi tumewaombea, tulikuwa tunawaamkia shikamoo. Baada ya kuwaombea wakakaa vizuri, nyumba zikakarabatiwa. Ah, wewe nilikuwa nakuamkia kumbe ni kijana. Ulikuwa unaonekana mzee, kumbe ni kijana. Kuanzia sasa hivi sikuamkii tena. Hii nyumba ilikuwa imechoka. Imechoka. Leo mruhusu mwenye nyumba akarabati nyumba yake. Mruhusu mwenye nyumba leo aiangalie nyumba yake mwenyewe. Mruhusu mwenye nyumba aitunze nyumba yake. Yeye aliyoitengeneza hiyo nyumba, yeye aliyoijenga hiyo nyumba, ramani anayo, gharama alizozitumia mwanzo anazijua yeye, ana uwezo wa kukarabati nyumba yake katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tatizo lolote ulilo nalo ni nyumba mbovu iliyoharibika. Shida yoyote unayokabiliana nayo ni tatizo ambayo imekuja juu ya nyumba ambayo si ya kwako. Wewe sehemu yako ni ndogo na ni rahisi sana. Mwambie Bwana, hii nyumba ni ya kwako. Ni kweli mimi nilianza kuimiliki na nikaona kwamba nina uwezo wa kuimiliki, lakini ukweli ni kwamba uwezo sina, imenishinda. Vitu vimeanza kukongoroka, taarifa zilizoko sio nzuri, vitu vimeanza kwenda ndivyo sivyo. Bwana, ninakurudishia nyumba yako leo, ninakurudishia nyumba yako leo, na ninaomba Bwana uikarabati hii nyumba irudi zaidi ya jinsi ilivyokuwa mwanzo, Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, nasema Bwana ataikarabati hiyo nyumba. Hata kama nyumba hiyo ilikuwa ina magonjwa, hata kama nyumba hiyo kuna wadudu wameingia, hata kama nyumba hiyo inaonekana kuchakaa, yeye anao uwezo, yeye aliyeijenga anao uwezo wa kuirudisha zaidi ya vile ilivyokuwa mwanzo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Amen. Yeye ni mwenye nyumba. Yeye ni mwenye nyumba. Ndio aliyeijenga nyumba tangu mwanzo, akaweka misingi yake, ndio mwenye kuibuni hiyo nyumba, akaifinyanga kwa udongo ikawa kama ilivyo hivyo. Utamrudishia nyumba yake leo? Utamrudishia mwenye nyumba nyumba yake leo? Tatizo ni kwamba wako watu wameng'ang'ana. Wewe nyumba inakushinda, mrudishie mwenye nyumba. Acha tu. Acha tu. Acha tu mpaka wapi? Utaacha mpaka wapi? Itaanguka hiyo nyumba. Kabla nyumba haijaanguka hiyo, mrudishie mwenye nyumba leo. Mkabidhi mwenye nyumba yake leo. Wakati anaifinyanga wewe ulikuwepo? Ulikuwepo? Ulishauriana naye? Ulimsaidia? Kwa nini leo unang'ang'ana katika jambo ambalo unajua sio mpango wa Mungu? Ndio maana maisha ya wanadamu leo yamekuwa ni magumu sana. Tumekalia viti ambavyo sio vya kwetu. Kiti cha mwenye nyumba mwachie mwenye nyumba. Yesu Kristo akasema, mimi ni mwenye nyumba. Na kama ni mwenye nyumba, asema kuna wakati atafunga mlango na watu wengine watabaki nje. Wakigonga mlango, atakwambia Bwana tufungulie. Atasema mimi sijui mtokako ninyi. Atakataa. Lakini wakati huu nafasi ingaliko. Bado Yesu hata leo, hata sasa anakubali watu ambao wanaleta nyumba zao mbovu zirudi kwa mwenye nyumba. Ndivyo ilivyo. Watu wengi ambao walikuwa na shida, na ndivyo tulivyokuwa sisi wote. Tulikuwa ni watu ambao tumelemewa na mizigo, tumelemewa na dhambi, tumelemewa na vifungo vya namna mbalimbali, tumelemewa na kuonewa kwa jinsi tofauti. Lakini tulipogundua kwamba upo ukarabati wa bure, hauna gharama yoyote, nyumba inatengenezwa, nyumba inaboreshwa, nyumba inakuwa mzuri bure. Mtu akikubali kuirejesha nyumba hiyo kwa mwenye nyumba, watu watakapoiona tena watachanganyikiwa, wengine hawataamini, wengine watashindana na kubishana, wengine wataanza kuulizana kwamba hii ni ile nyumba tunayoifahamu au la. Kwa sababu gani? Yesu wakati wote anafanya kwa kuboresha. Amen. Yesu wakati wote anafanya mambo kwa kuboresha, si kwa namna ile ile. Kila mmoja kwa namna yake, kila mmoja anafunguka kwa namna yake, kila mmoja anabarikiwa kwa namna yake, kila mmoja anafunguliwa milango kwa namna yake, ili mradi tu wewe upo katika nafasi ya kuombea Bwana Yesu, mimi hapa niko hapa, fanya upendavyo. Yeye atafanya. Nasema yeye atafanya. Yeye atafanya. Kipofu huyu ilikuwa ni kama mchezo, akatema mate katika mavumbi, akafinyaga yale mavumbi, akampaka kwenye macho yasiyoona, akaambia nenda kanawe katika kisima cha Siloamu. Nenda kwenye birika lile Siloamu, nenda. Alipofika kule akanawa. Kumbe mwenye nyumba alikuwa amemwagiza jinsi gani atapata kuona sasa. Amen. Na kwa namna hiyo hiyo Bwana analo neno leo kwa ajili yako. Bwana analo neno leo kwa ajili yako, kwamba jambo lile atakalokuambia ulifanye, Utakapolifanya utashangaa. Nasema utashangaa. Nasema utashangaa. Jana tulipokuwa na vijana kule Yombo, baada ya mambo yote tukasema sasa vijana, unajua adui haishi kuwafuatilia vijana kwa sababu anajua nyinyi vijana fahari yenu ni nguvu, na nguvu mlizo nazo ni kwa ajili ya Bwana. Lakini adui anawahi mapema sana kwa vijana ili apate kuwapoteza. Na tayari adui ameingia ndani kama mpangaji ili awapoteze vijana, na vijana wengi wamekwisha kupotea. Sio kwamba walikuwa wanapenda kupotea, lakini adui akaja akapanda magugu watu walipolala. Matokeo yake vijana wengi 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 leo wanapotea, wanafanya mambo ambayo hayapendezi. Vijana wengi leo hawamchi Bwana wala hawapendi hata kuja makanisani. Adui anawahi mapema. Sema lakini ninyi kwa sababu mmeamua kuwa vijana wa Yesu, tunaenda kufanya maombi hapa. Na mpangaji yeyote ambaye aliwahi kupanga hapa ili akae aiharibu hii nyumba ya Bwana, ili aweze kuharibu mipango ya Bwana katika maisha yenu vijana, leo itajulikana. Tukasema leo itajulikana. Tukasema sasa tuombe. Tukamwambia Bwana, angalia vijana hao ili wakae katika wewe tena tumikie. Lakini yuko yeye ambaye amekuja kuharibu maisha ya vijana. Sasa kwa jina lako Bwana Yesu mwenye nyumba, moto na ushuke hapa leo, uteketeze wote walioingia katika nyumba hizi ndani ya vijana hawa. Hata wamekuja kanisani lakini wanashindwa kufanya yaliyo mapenzi yako. Nani anazuia? Kwa jina la Yesu tukaanza kuomba, Bwana, Bwana, Bwana. Hey, mambo yaliyotokea pale siwezi kusimulia. Na ndivyo ilivyo kwako leo. Na ndivyo ilivyo kwako leo. Na ndivyo ilivyo kwako leo. Wako wapangaji ambao wameingia ndani ya nyumba. Hawa wanasababisha mambo mabaya mengi kutokea. Na wakati mwingine wewe hujui wala huelewi, ufahamu kitu kinachoendelea. Kumbe wewe ni jengo la Mungu. Ni jengo la Mungu ambalo lilikusudiwa liwe hekalu la Mungu, na Roho wa Mungu akae ndani yako. Lakini wapangaji wengine wameingia. Na baada ya wapangaji wengine kuingia, unajua kinachoendelea kwenye maisha yako hayaeleweki, haijulikani, mambo hayaendi. Wakati mwingine nyumba yenyewe ni mbovu, afya ni mbovu, kila kitu kimekwama. Leo yuko mwenye nyumba. Leo yuko mwenye nyumba. Leo yuko mwenye nyumba. Sehemu yako ni kumaanisha na kumwambia Yesu, nimejifunza wewe ndio mwenye nyumba, wewe ndiye uliyenijenga, wewe ndiye uliyenifinyanga, wewe ndiye uliyenifanya nikawa nipo. Umenibuni na kunijenga. Lakini wako walioingia katika jengo hili, na mimi leo jengo hili nalikabidhi kwako mwenyewe. Hao walioingia ndani ya hilo jengo sio kazi yako tena. Mwenye nyumba atashughulika nao. Mwenye nyumba atashughulika nao hao. Kuna mijusi imeingia leo itanitambua mwenye nyumba. Wako panya wameingia kwenye nyumba, leo utanitambua mwenye nyumba. Kuna wadudu wameingia, leo utanitambua mwenye nyumba. Wako mende. Hey, hivi ninavyoongea wengine wameshaanza kupenya penya kwenye madirisha, wanatoroka. Maana wanajua mwenye nyumba akiingia shughuli yake na kuacha. Mwenye nyumba yuko hapa leo. Mwenye nyumba yuko hapa leo. Mwenye nyumba yuko hapa leo katika jina la Yesu.
Amen. Unajua mwenye nyumba wakati mwingine huwa anakasirika akikuta nyumba yake imezungukwa na majani na manyasi, nyumba yake imekaa ovyo ovyo tu, wadudu wamejaa kwenye nyumba. Yani anasikia uchungu kwa sababu yeye ilimgharimu. Yeye aligharimika. Amen. Yeye aligharimika kujenga hiyo nyumba. Leo anaikuta haiko chini ya uangalizi, yani imeharibika haribika, kuta zimechorwa chorwa, mabomba sio yameng'olewa, vitu gani vimeharibika, vitasa havifanyi kazi. Yani akikaa namna hii anasikitika. Anasema hii ni nyumba niliyoijenga mimi. Hii nyumba yangu hii, watu wanaifanyia mchezo namna hii. Mwenye nyumba leo amekasirika. Mwenye nyumba leo amekasirika. Hao ambao wamekuwa wakichezea nyumba yake, hao ambao wamekuwa wakifanya michezo yao kwenye hiyo nyumba, wamekuwa wanafanya wapendavyo na kuiharibu hiyo nyumba na kuichezea hiyo nyumba. Leo mwenye nyumba amesimama mahali hapa. Amesimama mahali hapa. Wote walioko humu ndani watajua kwamba mwenye nyumba leo amekuja. Amen. Sehemu yako ni kujua kwamba hiyo nyumba sio ya kwako. Huo mwili sio wa kwako ndugu yangu wewe. Na hapo ndipo tunapokusana na Yesu. Hata hivi hamjue kwamba nimewanunua kwa thamani tena ya damu yangu iliyomwagika msalabani. Msiwe watumwa mwanadamu au yoyote yule, lakini muwe watumwa wangu mimi. Yeye anasema kwamba siwaiti tena watumwa, ninyi mmeshakuwa rafiki zangu. Pale ambapo mtu yeye mwenyewe yuko tayari. Utakuwa tayari leo? Utakuwa tayari leo? Utakuwa tayari leo? Hadi pale uliposimama. Simama. Mwenye nyumba yuko hapa. Nasema mwenye nyumba yuko hapa. Anachosubiri kwako ni kusikia kwamba uko tayari kuikabidhisha nyumba hiyo kwa mwenye nyumba. Kama utaendelea kung'ang'ania, hiyo ni juu yako mwenyewe. Sio lazima. Sio lazima. Lakini yeye alikwisha kusema, njoni kwangu enyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitafanya nini? Nitafanya nini? Nitawapumzisha. Yeye ni mwenye nyumba. Wewe na mimi tulitakiwa tuwe wakaaji kwenye nyumba ya Bwana. Tukae tu raha mustarehe. Yeye mwenyewe anakarabati kwa gharama zake, kwa gharama zake mwenye nyumba. Sasa wengine tulikuwa tujui kwamba yuko mwenye nyumba, na tulidhani kwamba sisi wenyewe ndio wenye nyumba, sisi wenyewe ndio wenye hiyo miili, sisi wenyewe tuna kila kitu. Sivyo ilivyo, sivyo ilivyo. Mwenye nyumba ni Yesu Kristo. Yeye hawezi kufanya jambo lolote kama mtu mwenyewe hajapenda. Kama hajapenda, lazima ukabidhi funguo. Kabidhi funguo za maisha yako kwa Yesu, na ukubali kwamba kuanzia leo yeye awe mwenye nyumba, na ndivyo alivyo. Na sisi ni wakaaji tu. Tutamwambia Yesu mwenye nyumba aikarabati hiyo nyumba, ashughulike na mavumbi na matakataka na mijusi na wadudu na wote ambao wameingia, waliokuzidi nguvu, waliokuzidi ujanja. Wengine wameingia hivyo, wamejificha, wameingia ndani, huwezi kuwatoa. Mwenye nyumba leo atawatoa.
Sehemu yako kwanza, lazima ukubali kwamba Yesu ni mwenye nyumba na unamkabidhi funguo za nyumba yake. Chochote kilichoharibika, chochote kilichopungua, hata kama ni kwa ripoti za madaktari mabingwa, mwenye nyumba atafanya tope, atafanya tope kama kwa kipofu yule. Atakuja kukarabati mahali panapohitaji msaada, ikiwa kwanza utakuwa tayari kumkabidhi funguo za nyumba yake. Naongea na wewe sasa ambaye uko tayari kumpa Yesu funguo za nyumba yake, ashughulike na kila kitu na ifanye nyumba hiyo kufaa tena, iwe bora zaidi, ikarabatiwe, irudi kwenye miliki yake. Pale ambapo uko tayari Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana ni kwamba unamkabidhi hiyo nyumba irudi kwake yeye aliyeifanya, yeye aliyeijenga, yeye aliyeibuni. Hilo ni la kwanza. La kwanza, ukabidhi funguo kwa mwenye nyumba. La kwanza. Baada ya hapo, tutamwambia mwenye nyumba ashughulike na nyumba hizo zote ambazo wenyewe wamehiari kuzikabidhisha siku ya leo. Kwa hiyo wewe ambaye uko tayari funguo za nyumba kuzirudisha kwa Yesu, maisha yako mikononi mwake, awe Bwana na mtawala, ashughulike na mengineyo yote yanayokuhusu. Nyosha mkono wako juu. Kwa namna hiyo, nyosha mkono wako juu. Yako maombi maalum kwa ajili yako wewe ambaye unataka Yesu achukue funguo za nyumba yako, maisha yako mikononi mwake. Wewe ulinyosha mkono, njoo sogea hapa nikuombee. Yako maombi maalum, sogea hapa. Sogea hapa. Weka mstari hapa, sogea hapa. Wewe baba kuja hapa mbele, fuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nimeliamini. Wewe ni mwenye nyumba. Wewe ni mwenye nyumba. Uliijenga mwenyewe, uliibuni mwenyewe, uliifanya mwenyewe kwa gharama zako mwenyewe, wala mimi sikuwepo, wala mimi sikushiriki. Ulifanya wewe mwenyewe. Bwana Yesu, nimeliamini neno hili, nami nimekuja siku ya leo, ninakurudishia funguo, ninakukabidhi funguo za hii nyumba ambayo nilidhani ya kuwa ni ya kwangu, lakini ni ya kwako Yesu, ni ya kwako wewe Yesu. Wewe ndiye uliyeijenga, wewe ndiye uliyeifanya, wewe ndiye uliyeibuni, wewe ndiye uliyogharimikia hii nyumba na hili jengo. Bwana Yesu, nisamehe, maana jengo hili nililitumia kinyume, nililitumia vibaya, sikulitumia vizuri kwa ajili yako, lakini mimi mwenyewe nikalitumia jengo hili kwa faida yangu mwenyewe, kana kwamba nimelijenga mimi wakati umelijenga wewe. Bwana Yesu, nisamehe. Damu yako Yesu inisafishe na kunitakasa maovu yangu yote niliyoyatenda ndani na nje ya jengo lako, ndani na nje ya jengo lako. Maovu yangu yote unisamehe, unioshe na kunitakasa. Bwana Yesu, Katika jengo lako wameingia wengine wengi, wameingia wengine wengi. Nisaidie watoke. Wengine ni watesaji wanaonitesa na kunitumikisha kwa namna nyingi mbalimbali na kunizuilia mema yatokayo kwako. Bwana Yesu, siwahitaji, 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 waondoke. Siwahitaji, wananitesa. Siwahitaji, wananitumikisha. Siwahitaji, wananitesa. Waondoke, waondoke kwa jina lako Yesu. Waniache, waliache jengo hili, nilikabidhi kwako likiwa safi, na likabidhi kwako likiwa safi. Waliacha jengo hili, maana ni la kwako, ulimiliki wewe mwenyewe, ulitumie wewe mwenyewe, ni jengo lako. Umesema jengo hili unalifanya sasa kuwa hekalu lako, na Roho wako anaingia na kukaa ndani yangu. Bwana Yesu, ninakusihi Roho wako aingie ndani yangu, auweke makao ndani yangu. Roho wako ndani yangu, Roho wako ndani yangu, aweke makao ndani yangu, aweke makao ndani yangu. Asante Yesu, asante Yesu. Ninaamini, ninaamini imekuwa, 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 imekuwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Haleluya, haleluya. Amen, amen. Kwa hiyo tunapokwenda kuomba sasa, yeyote aliyekuwa ameingia akachukua nafasi kwenye nyumba, kwamba ilikuwa ni kwa hiari au ni kwa lazima au kwa ujanja ujanja au kwa njia za kichawi au kwa njia za uganga au kwa njia yoyote, kwa namna yoyote ile maishani mwako, wakaingia na wengine ambao wamekuwa chanzo cha mateso na kutumikishwa maisha yako, chanzo cha mambo unayoyaona maisha yako, wapangaji ambao wakukaribishwa wameingia ndani, wameingia ndani. Sasa yuko Roho wa Mungu ndani yako. Tunakwenda kuomba. Tunapokwenda kuomba, wewe mwenyewe utakuwa unaomba. Tuambie Bwana, asante kwa sababu ni mwenye nyumba, nami nimeikabidhi nyumba hii mikononi mwako, na ninajua sasa hii nyumba imefanyika kuwa hekalu lako. Roho wako anakaa ndani yako. Yeyote aliyeingia humu ndani, yeyote aliyopo humu ndani bila kibali cha Roho wako, Bwana aondoke, aondoke. Haijalishi amekwama humu ndani kwa muda gani, haijalishi amesababisha nini, haijalishi ametoka wapi, haijalishi ilikuwaje, kila kitu kimebadilika sasa. Kimebadilika sasa. Kwamba ulienda kwa waganga, kwamba wako watu wamekufanyia waliofanya, kwamba ilikuwaje, umerithi, si umefanya nini, hayo yote hayana nafasi sasa tunapokwenda kuomba. Oh, mwenye nyumba, mwenye nyumba yuko mahali hapa, mwenye nyumba yuko mahali hapa, Yesu Kristo yuko mahali hapa, Yesu Kristo yuko mahali hapa. Hakuna kitakachoweza kusimama tena, hakuna utakaoendelea kukaa ndani yako, hakuna utakaoendelea kukaa ndani ya jengo hilo, maana yuko mwenye nyumba ambaye umemkabidhi funguo, yuko mwenye nyumba ambaye umemkabidhi nyumba yake, yuko mwenye nyumba mwenye nguvu, ana nguvu. Yeye ndiye ambaye alifanya hiyo nyumba, yeye ndiye ambaye aligharimika kwenye hiyo nyumba, yeye ndiye ambaye aliijenga hiyo nyumba. Yeye yuko hapa sasa, anafurahia kwamba nyumba yake inarudi mikononi mwake, inarudi kwake. Ataikarabati, ataitengeneza, ataipigania. Vita ulivyo navyo sio vita vyako tena, hivyo ni vita vya Bwana, hivyo ni vita vya Bwana, hivyo ni vita vyake yeye mwenye nyumba, hivyo ni vita vyake yeye mwenye nyumba. Oh, mwambie Bwana, nimekuja kwako mwenye nyumba, nimekuja kwako mwenye nyumba, na kusihi sasa, nisaidie, nisaidie.
Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Mwambie mwenye nyumba, mwambie mwenye nyumba, jambo gani ambalo limekukuta? Jambo gani ambalo liko ndani yako? Ndani ya nyumba kuna nini? Kuna nini ndani ya nyumba? Kuna nini ndani ya nyumba? Nani ameingia ndani ya nyumba? Nani? Mikataba ya kila namna. Yuko mwenye nyumba. Yuko mwenye nyumba. Mikataba inavunjwa, inaharibiwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mwenye nyumba, mwenye nyumba, angalia nyumba zako Bwana, angalia nyumba zako Bwana, zipo katika hali ya kuharibika, zipo katika hali ya kuharibika, zipo katika hali ya kuharibika, zingine zipo katika hali ya kuanguka, zingine zipo katika hali ya kuanguka, katika hali ya kuanguka, hali ya kuanguka. Mwenye nyumba, mwenye nyumba, mwenye nyumba, jiji, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nani ninyi wapangaji? Nani ninyi wapangaji? Nani ninyi panya na mijusi? Nani ninyi nyoka na nge? Nani mende? Amekuja mwenye nyumba, amekuja mwenye nyumba, amekuja mwenye nyumba. Anakarabati nyumba zake, anateketeza kila kilichoko mahali hapa. Takataka zote zinakusanywa leo, zinachoma moto. Takataka zote leo ndani ya nyumba zinakusanywa, zinachoma moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kazi, asante Bwana, ziko kwa Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Tunaharibu hizo kazi kwa jina la Yesu. Mwacheni mtu haraka haraka. Havina nafasi tena, havina uwezo tena katika jina la Yesu Kristo. Mwenye nyumba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Chia kazi yenu kusimama leo. Tunaharibu kila kitu. Yuko mwenye nyumba hapa, yuko mwenye nyumba leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila pando ambalo mmelipanda, kazi zenu haziwezi kusimama tena, haziwezi kusimama tena. Achilia, achilia, hamwezi kuendelea kukaa tena humo. Yuko Roho Bwana ndani yao, yuko Roho Bwana ndani yao, yuko Roho Bwana ndani yao, kwa jina la Yesu Kristo na kwa mamlaka. Nani, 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 nani mwenye nyumba, kwa jina la Yesu Kristo kwa mamlaka. Achia, achia haraka. Roho Mtakatifu, kagua wapangaji wa kila namna, ninyi ambao mnakaa ndani yake, kwa jina la Yesu. Moto wa kuteketeza, moto wa kuangamiza. Nani awapanya? Nani mende mijusi? Kazi zao zote, ngome zao zote, kile ulichokijenga leo kinabomolewa kwa jina la Yesu Kristo. Toka nje. Mwenye nyumba, mkono wa Bwana uangamize na kuteketeza makorokoro ya kila namna yaliyokuwamo ndani ya nyumba hii kwa jina la Yesu Kristo. Tukiharibu na kubomoa na kung'oa na kuangamiza na kuteketeza vyote vilivyopandwa kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia haraka, achilia, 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 achilia. Moto, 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 moto. Asante mwenye nyumba, teketeza makorokoro haya, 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 teketeza makorokoro haya kwa jina la Yesu. Teketeza makorokoro haya. Mwenye nyumba, mwenye nyumba, mwenye nyumba, teketeza makorokoro haya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Makorokoro yote leo tunayateketeza, tunayateketeza. Hakuna kitu kitakaa, hakuna kitu kitakaa, hakuna kitu kitakaa kwa jina la Yesu. Wote, wote, wote mnasombwa nje leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto, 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 toka nje haraka, haraka, haraka kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu. Kila kilichoinuka, mwenye nyumba, mwenye nyumba, Bwana waweta Mungu rehema, kwa jina la Yesu Kristo. Mwenye nyumba, tunaharibu kazi hizi, tunazing'oa kila kitu ambacho kipo hapa, tunakiteketeza leo kwa jina la Yesu Kristo. Tunang'oa, tunang'oa kila pando, wapangaji wote, wote waliokuja mahali hapo uharibifu, roho za kila namna hazina nafasi kwa jina la Yesu Kristo. Mwenye nyumba, mwenye nyumba, moto, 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 moto mara saba, moto mara saba, moto mara saba, kwa Kwa jina la Yesu Kristo. Mwenye nyumba, kila kitu kinaangamizwa kwa jina la Yesu. Mwenye nyumba, mwenye nyumba, mwenye nyumba. Wewe nani, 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 nani? Kwa jina mwenye nyumba, mwenye nyumba yuko hapa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Hamuwezi kushindana mwenye nyumba. Hamuwezi kushindana naye. Hamuwezi kushindana naye. Yeye ni mwenye nyumba. Kwa jina la Yesu Kristo. Moto. Tunateketeza kazi zenu. Mwenye nyumba, tunaharibu mipango yao, wadudu na kila pando na kila makorokoro yaliyokuwa yameingia ndani ya nyumba hii. Sasa tunasombelea yote na kuyachoma kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Wote mlikuwa mmeingia, wote mlikuwa mmeingia kwa moto, kwa moto. Asante Yesu. Kwenda. Kwenda. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante mwenye nyumba. Asante mwenye nyumba. Hawa ndio walikuwa wanaharibu nyumba zako. Hawa ndio walikuwa wanaharibu nyumba zako. Walikuwa wanaharibu watu wako, nyumba zako. Kwa Yesu, wapige, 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 wapige. Kwa jina la Yesu Kristo, wapige. Kwa jina la Yesu Kristo. Moto. Ondoka. Asante Bwana. Wapangaji wote leo out. Mikataba yenu imevunjwa. Mikataba yenu imeharibiwa. Mwenye nyumba ameingia. Mwenye nyumba ameingia. Aya, ondoka.
Ondoka.
Aya, ondoka, ondoka haraka. Ondoka. Aya, ondoka.
Ataondoka.
Aya, ondoka. Ondoka haraka. Kwa jina la Yesu Kristo. Wapangaji wote kwenda nje haraka. Kwenda nje. Mwenye nyumba ameingia. Mwenye nyumba ameingia. Mwenye nyumba ameingia. Mwenye nyumba amekuja. Mwenye nyumba amekuja. Mnafanyaje? Haya, kwenda, ondoka. Ondoka. Ondoka haraka. Wewe hujaelewa? Wewe unaelewa? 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 Ataondoka nani? Nani? Nani ataondoka? Nani ataondoka? Nani? Nani? Ninyi wapangaji ndio mnaondoka, ondoka. Ninyi wapangaji ndio mnaondoka. Ninyi ndio mnaondoka wapangaji. Wewe mpangaji ndio unaondoka haraka. Haraka mpangaji unaondoka. Haraka ondoka mpangaji. Haraka mpangaji ondoka. Haraka mpangaji ondoka. Haraka mpangaji ondoka. Asante Yesu. Katika jina la Yesu. Ondoka. Wapangaji. Wapangaji wote. Kwa jina la Yesu Kristo. Wapangaji wote. Yuko mwenye nyumba, yuko mwenye nyumba. Atoka nje. Toka nje wapangaji. Wote kwenda nje. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Wote nje. Wote nje. Wote nje. Haraka. Haraka haraka. Kwenda nje haraka. Wapangaji. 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 Toka nje. Toka nje. Toka nje. Wapangaji wote. Moto, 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 moto. Toka nje. Come on. Get out. Toka nje haraka. Haraka. Yuko mwenye nyumba. Yuko mwenye nyumba. Yuko mwenye nyumba. Yuko mwenye nyumba. Aya, ondoka, kwenda, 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 kwenda. Hakuna uchaguzi, kwenda, kwenda. Aya, ondoka. Kwenda. Amekuja mwenyewe. Amekuja mwenye nyumba haraka katika jina la Yesu. Mikataba yote iliyokuwamo imeharibiwa yote yote kwa jina la Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Mikataba yote out, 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 out. Inavunjwa, inavunjwa, inavunjwa kwa jina la Yesu. Kwa jina lake yeye mwenye nyumba, kwa damu yake. Haya, mwacheni huyo. Mwachie. Sante Yesu. Sante Yesu. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen. Hey, mwenye nyumba yuko hapa. Mwenye nyumba yuko hapa. Wewe mpangaji. Wako watu ambao walikuwa wamekuja hapa katika hali ya kuumwa, mwenye nyumba amezikarabati hizo nyumba. Amen. Labda tungesikia kwa watu wawili au watatu ambao wako hapa Maana wakati mwingine tunaposema shuhuda wiki ijayo, wengine wanakuwa hawaji. Ndio maana tunataka kuzidaka hapa hapa. Zile ambazo zitatokea zikiwa nyumbani ni vema, lakini nataka wale ambao walikuja hapa siku ya leo katika hali ya uhitaji wa kimwili, ukiwa na shida za kimwili, ninakutangazia kwamba mwenye nyumba amefanya vitu vyake na huna shida hiyo tena. Mahali pale ulipo, simama. Ulikuja hapa ukiwa mgonjwa, simama. Simama tu. Simama tu, simama tu, wala sio na wasiwasi. Njoo hapa mbele. Mpe huyo wa kwanza. Ndio. Unaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Baraka White Chironda.
Ndio.
Mimi siku ya Alhamisi nimetoka zangu kazini, ilikuwa mida kama saa 3 hivi au saa 2. Ghafla nimezidiwa, ilikuwa sijitambui, ila habari nimekuja kuzipata jana. Toka Alhamisi nimekuja kupata habari jana kwamba nilikuwa ninapiga kelele, najing'ata, navua nguo, yani
Ilikuwa Alhamisi nakumbuka ya wiki iliyopita.
wiki iliyopita ni ndio.
Ndio. Kwa hiyo jana ndio umekuja kupata ufahamu.
Yani jana ndo nimekuja kupata, baada ya kupata Alhamisi hilo tatizo, inamaanisha kwamba mke wangu alinileta huku, kitu kama hicho. Nikaja,
Ulipelekwa kwanza hospitali, wewe ulikuwa uelewi. Kwa sababu nakumbuka ulipelekwa hospitali, walipokutoa hospitali wakakuleta hapa siku ile ile.
yani nilikuwa sielewi kabisa. Ndio
Tukafanya maombi, baadaye wakakuchukua wakakurudisha nyumbani katika hali hiyo hiyo ya kutokurejewa na fahamu. Sasa kama unavyosema tu kwamba fahamu umezipata jana.
nilipata jana,
Kwa hiyo mambo mengine mengi unaambiwa tu, wewe mwenyewe hujui.
nilikuwa sijijui.
Hujui. Basi labda mke wako aeleze hapa. Hebu sogea upande ule kule.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Kama anavyosema kwamba yeye mwenyewe alikuwa hajifahamu. Ilikuwa Alhamisi, wiki ile Jumapili hatujaja mahali hapa kwa sababu mtu huyo alikuwa anaumwa. Nakumbuka ilikuwa tarehe 11 tulishuhudia mahali hapa kwamba mtu huyu hivi na hivi. Sasa jambo lile shetani hakulipenda. Tulivyorudi nyumbani tu tumekaa kama siku 4, ile siku 3 kuanzia Jumapili tulioshuhudia mpaka siku ya 4 ndo ikatokea hiyo hali. Aliondoka asubuhi akiwa salama, akiwa mzima, akaenda kazini. Alivyorudi tu kazini akaanza kuumwa na sikio pamoja na kichwa. Sasa ile hali ikawa imekuwa amezidiwa usiku, hatukulala usiku kucha, yani hiyo hali akawa ipo hivyo. Nikaamua asubuhi nimchukue, yani akiwa hajitambui, anavalishwa nguo mwenyewe hajitambui, akabebwa. Nikamwomba mtu mmoja akambeba mgongoni, yeye mwenyewe hajielewi. Tukaenda mpaka hospitalini Mbezi. Tulivyofika pale akawa anatupa tupa kila kitu kitandani, anapiga makelele. Wale wa Mbezi hakuna walichomsaidia zaidi ya kuchukua sindano wakamchoma. Ile sindano baada ya kumchoma walimtundukia sijui na drip ya nini, akangoa ile drip akatupa huko, damu zikaanza kumwagika. Mi baada ya pale nikawaambia ndugu zake, na pale nilifika kwa sababu niliwalizisha tu ndugu zake ili wasije wakaniona kwamba mi baada ya kumpeleka hospitali nimemleta huku, kwa sababu sisi hatuna imani sawa. Nikaona niende hospitali ili niwalizishe tu ndugu zake, ila mimi mwenyewe roho wa Mungu ananiambia kwamba hili sio sikio, ukishatoka hapa mpeleke kwenye maombi. Nikampigia kiongozi wangu tayari, kaka tayari, akaniambia tumpigie askofu tumuulize kama yupo. Nilivyomwambia baba akasema nipo, mleteni huku. Pale Mbezi wakaniambia nimpeleke wapi? Mwananyamala, huko ndo kuna kitengo cha masikio na koo. Mimi nikawaambia ndugu zake, nikamwambia hapa hamna kwenda Mwananyamala, tunaenda wapi? Kanisani kwa askofu. Nesi akauliza mnaenda wapi kwa askofu? Nikamwambia hapana, tunaenda huko huko Mwananyamala mlikosema. Huko nikijua kwamba nesi anatumiwa hata na ibilisi ili atuvunje mioyo au atuambie kwamba mkimpeleka huko kwa askofu mtamkosa, bora muende kwenye kitengo cha masikio. Mimi nikasema aliye ndani yangu ni mkuu kuliko Mwananyamala. Nikaenda kuchukua bajaji nikampakia huko Nesi akiamini tunaenda Mwananyamala, mimi nikamwambia nyosha moja kwa moja mpaka kwa Mandota Luguruni. Tukaja mahali hapa, baba huyu hajitambui. Tukafika pale nikawakuta wahudumu hapa, wakasema una mgonjwa? Yeye na mgonjwa yupo mle kwenye bajaji, nisaidieni tu mkeka niweke humo ndani, tumtoe mle kwenye bajaji tumweke hapa. Tukafanya hivyo. Nilikuwa na ndugu zake pia, lakini ndugu zake bado hawaamini kwamba hivi huyu mwanamke anataka afe ndugu yetu au, lakini mimi kwa Mungu nikamwambia Mungu nitetee kwa hili ili nisiaibike kwa ajili ya ndugu zake. Ikawa hivyo, tukamleta mahali hapa, baba alikuwepo akamfanyia maombi huko ajitambue, akawa na mambo yale yale aliyokuwa nayo hospitali. Akasukwa hapa, baada ya maombi akabidi amelala. Namshukuru Mungu amemfungua na ufahamu wake amemrudishia. Hata sasa hapa yupo mzima. Asubuhi akasema kichwa kinamuuma, lakini akasema twende kanisani ili nikazidi kufunguliwa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya uzima wake, sasa yupo mzima.
Labda tuambie, kichwa bado unajisikiaje?
Kichwa naendelea vizuri. Sema kuna muda fulani kinauma alafu kinaacha.
Kuna muda kinauma.
Alafu kinaacha, lakini maumivu yake sio kama ya awali.
Acha.
Ni maumivu tu ya kawaida.
Kesi yake huyu kaka, wakati yeye analetwa siku hiyo hapa anapokuwa anaumwa, baba yake mzazi na yeye akaugua kwa staili hiyo hiyo. Aliletwa wapi? Lugalo.
Yaani askari mwanajeshi amelazwa Lugalo.
Kwa hiyo yeye anaugua huku hivyo hivyo, baba yake na yeye hivyo hivyo, akalazwa Lugalo. Unaona, akalazwa Lugalo.
Ndio.
Kwa hiyo shida hii ilikuwa ni hizi ni nguvu za giza za asili za kwenye ukoo, lakini kwa sababu umekwisha kumwamini Kristo, vitu hivyo lazima viondoke katika jina la Yesu.
Amina.
Hamna wasiwasi. Mungu akubariki sana.
Na Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Mary Paulo Mremwa. Mimi nasali hapa, lakini na mwezi mzima au karibia miwili sijaja hapa. Kinachonisumbua zaidi kilikuwa kichwa. Kichwa kinaniuma sana. Kichwa kinaniuma mpaka naota saa nyingine niko makaburini. Kichwa kinaniuma mpaka Mama Joy ananiambia, Mama Kulwa, kila siku nameza dawa mwisho zitaharibu maini. Namwambia sasa nifanyeje? Hospitali nimeenda lakini naona bado. Lakini sasa kuishi kwangu kulikuwa na mimi nimeze kwanza vidonge ndio nipumzike. Lakini namshukuru Mungu leo nikamwambia Mama Joy, kwa vile nimemeza na dawa za malaria najiona afadhali, lazima niende tu kanisani. Iwe siwe naenda. Nilipokuja hapa kwa maombi aliyoniombea hapa mchungaji, yani nimekuwa kichwa changu kama nilikuwa kwenye friji, nimemwagiwa maji ya kwenye friji baridi. Nashukuru kwa hilo, lakini kichwa kilikuwa kimenisumbua sana.
Sasa dada Mary, wewe sio mara ya kwanza kuja kanisani na umekuwa unapata shida nyingi, matatizo mengi. Kwa nini unapoona tatizo usikimbilie kwanza kanisani, na unajua unafuatiliwa na nguvu za giza? Huoni kama unapoteza fedha nyingi hospitali na sehemu zingine unazunguka, alafu unakuja hapa unapokea uzima kwa urahisi sana? Umekaa miezi miwili unaumwa, leo umekuja dakika chache umefunguka. Huoni kwamba umepata hasara hiyo miezi miwili ulikuwa unakaa nyumbani
Yaani cha ajabu ni kwamba hata Mama Joy akiniambia nije kanisani, kwanza huwa kuna vipangamizi sana. Kama sijapigiwa simu kwamba kuna mgeni anakuja, basi nitaambiwa naitwa nyumbani kwetu. Nyumbani kwetu ni Kibamba hiyo hiyo sehemu moja inaitwa Mbuyuni. Sasa ukienda pale kuna vikwazo kibao. Basi ndio hivyo tunamwambia Mama Joy, mimi siendi kanisani, kuna naitwa nyumbani, kuna matatizo naitwa.
kila Jumapili?
Na yani kila Jumapili, alafu isitoshe nalala na saa nyingine kama niko makaburini. Siku moja Mungu kama alinionyesha njia nikanyanyuka. Niliomba sana, kuna watu yani wananipiga mpaka baba wali akaniambia, wewe unachopigana nacho ni nini? Mimi nikamwambia mimi sielewi, lakini mchungaji alituambia kwamba ukiona vitu kama hivi uombee. Baba wali akaniambia wanasemaga kwamba ndoto kama hizo zikuijia, yani kama umelala huku ulikolalia geuza nani kichwa chako uangalie upande mwingine. Kawaambia mimi hawa nawajua, nimeshapigana nao natoka siku hiyo Nilivyopigana nao. Nahisi ndio leo nimekuwa huru mpaka kuwa na hamu ya kuja kanisani.
Na hiyo ndio dawa, ni maombi. Mtu kiwa mwombaji, mapepo kama haya ya asili ambayo kufuatilia kutoka nyumbani huko yanaondoka yenyewe. Amen.